Kwa uzoefu wetu ukiangalia wengi mataifa ya nje na wengine hata wa ndani wanaingia kwenye kusema hivyo. Wanasema maandamano, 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 maandamano. Ukienda kwenye ukweli tu, uwe mkweli mwenyewe. Maandamano yalikuwepo wapi na wapi? Nimesema maandamano alafu ndo yameenda kwenye maisha ya watu. Ni vile wenzetu wa vyombo huwa hawana kawaida ya kuweka numbers za umepoteza askari wangapi. Nyewe wakubwa zetu mnaweza mkatukumbusha vizuri zaidi. Hivi wakati wa vita vya Idi Amin tulikuwa tunasema kila siku tulikuwa tunatoa orodha ya askari wangapi tumepoteza. Hawasemi. Lakini maandamano ya watu wanaenda na silaha, watu wanakuwa well armed. Ni maandamano. Ni maandamano. Watu wako well armed, ni maandamano. Nani kamfuatilia nani? Haya ndio maana Mheshimiwa Rais kaunda tume. Na si hilo tu, watu wengine wanaona yanasemwa semwa. Juzi kashikwa yule mmoja anavuka mpakani. Ana uraia pacha kwa nchi moja kubwa kule na nchi moja. Ana mabomu. Na ajabisha alivyohojiwa anasema nimeona nibebe na mabomu nikajihami kwa sababu inasemekana Tanzania kuna insecurity issue. Utamaduni gani hapa Tanzania wa kila mmoja kujilinda na mabomu? Huyo kashikwa. Je, tulishajua na tulishajua wengine waliokuwemo mle walikuwa wako na silaha gani? Lakini sio hilo tu. Pia kwa sababu ya masuala haya ya kichunguzi haiwekwi wazi. Namba kubwa hawajui hata Kiswahili. Ni maandamano. Sasa na wameshiriki na ndugu zetu. Kwa hiyo ndio maana tunasema haya lazima yafanywe kwa kina, na ndio maana tunatoa rai kwa ndugu zetu Watanzania wenzangu, vijana wa Kitanzania. Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Tusiigeige mifano. Wengine wengi wanaofanyaga fanyaga mavurugu ya aina hii, kila mtu yuko na pasipoti yake mkononi, wana uraia pacha. Nchi zao zina uraia pacha. Mtu mmoja anakuwa na nchi tatu. Mtu mmoja anakuwa na nchi tano. Wana multiple citizenship. Sisi nchi yetu ni hii hii. Na Watanzania walio wengi hata passport ya kusafiria hatuna. Mimi kwenye uzao wetu tumezaliwa tuko kwa baba tuko 16. Ni mimi peke yangu nina passport. Wote hawa wako pale kijijini. Wote wako kijijini pale. Tunataka tutengenezewe makovu ambayo hayatapona, ambayo tutaanza kupigana sisi kwa sisi. Tutamudu wapi? Wengine kule wana mataifa mengine yale mnayoyaona yanafujo kila siku, ana passport yake. Ana makazi huku na huku. Sisi tuna nchi hii moja inaitwa Tanzania. Tanzania wenzangu, tuilinde. Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Na hata haya ambayo yalikuwa yanafanyika, Mheshimiwa Waziri, miundombinu hii ndio maana tunasema ufanyike uchunguzi ili ni zaidi ya maandamano. Miundombinu hii si mali ya serikali. Si mali ya serikali. Zahanati si mali ya serikali. Barabara si mali ya serikali. Ndio maana zinaitwa ni barabara za umma, ni mali ya umma, ni mali ya Watanzania.